Usimwanike Mwenyezi Mungu kwa matatizo aliyokupa. Usiende kuwahadisia watu na kulalamika kwamba Allah kanipa hili, kanipa hili. Mashakalla, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usimwanike Allah kwa waja wake. Allah anasema hasiba nnasu an yutaraku an yaqulu amanna hum la yaftanun. Je, wanadhania watu kwamba watasema tu tumeamini na sisi tusiwatahini, tusiwape mitihani mbalimbali, tusiwape mitihani ya kupotelewa na mali, watoto, tusiwape mitihani ya fedha, fedha hawana, tusiwape mitihani ya magomvi baina yao. Walakad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allaha alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Asema tushawapa mitihani waliokuwa kabla yenu ili tu tuwajue ni kina nani wa kweli na kina nani wanatuongopea. Kwa hiyo mitihani anakupa Allah ni kuitahini imani yako na kujua imani yako ipo kwa nani. Na umepotelewa kidogo tu na mtoto, mtoto amekufa, nimerogwa, unaishia kwa waganga. Mtoto wako kachukua misakuni, unaishia kwa waganga. Usiishie hivyo, usimshirikishe Allah kwa mitihani aliyokupa. Tulia, rudi kwake, muelezee Allah, umenipa hili moja mbili tatu, lakini mbona mimi Allah, mimi hili ni kubwa sana kwangu, naomba uniondoshee ya Rabbi. Rudi kwa Allah. Mitihani ni sehemu ya kujaribiwa imani zetu.